Saa hizi niseme tu utukufu wa Mungu ni kitu chengine, ni kitu chengine, ni kitu chengine, ni kitu chengine kabisa ambacho neema ya Mungu itusaidie sisi ambayo tuliookoka tuweze kupokea ufahamu wa kujua namna gani naweza kuinvest, kuwekeza na jinsi ya kuwekeza ili niweze kukaa mahali pa utukufu. Nasikiliza nikueleze. Hapo mahali pa utukufu ambapo kanisa ndio linatakiwa likae, ndio katika utukufu huo kanisa linanyakuliwa hapo. Kanisa litanyakuliwa kwa kufluku. Nasema mtu asikudanganye. Biblia ilivyosema wawili watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Kwa sababu yule aliye ndani ya utukufu ndiye atakayekwenda. Yule aliyekaa katika utukufu ndiye atakayekwenda. Unaweza kuwa umelala kitandani na ukauona uwepo wa Mungu, ukaota ndoto na ukabaki na ndoto yako. Mungu anaweza kukutumia hata kwa kutoa unabii na ukabaki na unabii wako. Lakini aliyekaa katika utukufu akaondoka kaenda. Sababu kuna gharama ya kukaa katika utukufu. Ndio hiyo investment, kuwekeza ambayo tunasema ni kila mmoja ajue yeye ni namna gani anawekeza pale, kwamba ujue faida gani unayoipata ama unaifuata ama unaitazamia katika huko unakotazamia, ndio maana ukaokoka. Ndiposa basi inipe neema ya kuweza kujua ni jinsi gani nitakaa katika ule utukufu, kwa sababu ikifika katika kukaa kwenye utukufu, kama tulivyoona kwenye utakatifu wake hakuna uvumilivu. Pale ndipo panapomweka mtu kuwa na maisha ya kutetemeka mbele za Bwana. Ule ujasiri ambao mtu anakaa na macho waziwazi hivi unaondoka. Pale ndipo mahali ambapo hofu ya Mungu inaingia ndani ya mtu. Kila akikaa anaona kwamba hapana, mimi bado, mimi bado. Ile mimi bado ndio unaendelea kushuka, unaendelea kushuka, unaendelea kushuka. Hasa leo kila mtu aliyeokoka anajiona kwamba ameshafika, anajiona kwamba yuko sawa. Nasema kuna kazi ya kufanya, kuna investment ambayo tunatakiwa kuinvest kwenye wokovu ili tuweze kufika na kuingia kwenye lile eneo la utukufu. Eneo la utukufu ambalo naposema kwamba hakuna uvumilivu, ina maana ukiingia pale hauhitaji uvumilivu wa Mungu, bali wewe ndio unajitune, unatengeneza mazingira yako katika hofu na kutetemeka, kuangalia usimkosee Mungu. Sio ile kwamba unakaa huku kila saa unafanya hivi unafanya hivi, alafu Mungu atanivumilia nitatubu, Mungu atanivumilia nitatubu. Ukishaingia hapo, umakini unaanza katika wokovu. Umakini unaanza katika safari yako ya wokovu. Na pale ndo hautaangalia sura ya mtu, utaangalia nani, utaangalia nani, utaangalia kile unachokichuchumilia katika wokovu, ili siku ile ya mwisho iwe ni wewe utakayeweza kuingia. Maana sio mwovu, ni mtu. Kwa hiyo hapo nikisema hakuna uvumilivu, hauhitaji uvumilivu, kwa sababu hapo havumilii watu. Hapo ni watu wanakuwa wamefinyangwa, wamekubali, wamekaa chini, wanaona si kitu, wamekubali kutii na wanakubali kuenda kama kondoo aendaye kuchinjwa, bila kuangalia mazingira, bila kuangalia hali, bila kuwa na maswali, bila kuangalia sijui ni kwaje, sijui ni kwaje, sijui watanionaje, wale rafiki wangu watanionaje hivi. Unaenda kwa sababu huyo unayemtazama wewe ni Kristo mbele yako. Kwa hiyo yale mengine yote ya hayakusumbui. Na hiyo inahitaji investment ya kulima na kutunza, ndipo sasa uweze kuingia kwenye kiwango cha kuwekeza. Kiwango cha kuwekeza ndio hichi cha utakatifu, cha kuingia kwenye utukufu wake Mungu ili tuweze kukaa hapo. Ninaamini kwamba Bwana atatufikisha hapo. Tuko njiani tunatembea na tunaendelea tukifika katika njia hiyo. Kumbuka tulianza tukaona kabisa kwamba mlango ule tumeambiwa tuupite ni mwembamba, na ule mlango tukasema ndio ndani ya maisha yetu ya wokovu. Kwa hiyo ili mradi tumeshaingia huko, ina maana haya mengine Bwana atatupa neema. Amen. Tusimame. Haleluya. Ninatamani nikae kwenye utukufu wake. Ninatamani nimuone Bwana katika utukufu wake. Kukaa katika huo utukufu ni pale mahali ambapo Usitaki kumwona Bwana anakukemea kila siku, anakuonyesha vitu vya kukemea kila siku, bali ukae naye katika ule utukufu, akikuonyesha utukufu wake. Sasa hicho ni kiwango, hicho ni kiwango, hicho ni kiwango. Ukikaa naye awe anakuonyesha ni nini kile kiko pale mbele, akuonyeshe na mambo mengine ambayo wewe kama wakili wake, asikuonyeshe namna gani unamkosea, asikuonyeshe namna gani ulivyo dhaifu. Hapo bado uko kwenye kiwango cha msamaha, kwamba anakuonyesha unapomkosea ili utubu. Kwa hiyo ni kiwango kingine hicho ambacho bado anakuvumilia, lakini nataka tuingie kwenye kiwango cha utukufu. Na nataka kuingia katika kiwango cha utukufu. Haleluya! Mimi nataka kuingia. Hebu tupe wimbo wa kuabudu kwa kifupi, ili tufanye maombi haya, na ninauona utukufu umeshashuka. Robo shatara masai ribo sandara. Yesu, tumeuona utukufu wako. Nimeuona.